Sawa, kijana David sasa ni shujaa wa kitaifa. Yeye ndiye muuaji wa jitu, lakini haachi hili limwingie kichwani. Tofauti na Mfalme Sauli, David ataendelea kuwa kijana mnyenyekevu na mwenye neema, na anapata rafiki mpya wa karibu. Hapa katika sura ya 18 aya ya kwanza inapoanza, roho ya Yonathani iliunganishwa na roho ya David, na Yonathani alimpenda. Kisha Yonathani akafanya agano na David, na Yonathani akavua joho lililokuwa juu yake na kumpa David. Sasa Yonathani anapompa David joho lake hapa, inamaanisha uhamisho wa uaminifu kwa mrithi anayetarajiwa. Unaona, Yonathani anathibitisha hapa kwamba David atakuwa mfalme. Na Sauli anafanya nini sasa na Daudi? Aya ya 5 inasema Sauli alimuweka juu ya watu wa vita. Kwa maneno mengine, sasa David ni kamanda. Aya ya 6 inaturudisha wakati Sauli na jeshi lake wanarudi nyumbani baada ya David kumua Goliathi. Tunaambiwa hapa wanawake walitoka wakiimba na kucheza kumlaki Mfalme Sauli. Lakini angalia wanachoimba hapa. Katika aya ya 7, Sauli amewapiga maelfu yake na David makumi ya maelfu yake. Basi Sauli analalamika kuhusu hilo. Katika aya ya 8 wamesema David makumi ya maelfu na kwangu wamesema maelfu. Na anaweza kuwa na nini zaidi isipokuwa ufalme? Naam, Daudi hasemi chochote. Haanzi kuimba wimbo huu karibu na Sauli. Anabaki na roho ya unyenyekevu wakati Sauli anapokuwa na roho ya wivu. Sasa aya ya 10. Siku iliyofuata roho mbaya kutoka kwa Mungu ilimjia Sauli kwa nguvu na akaanza kupayuka ndani ya nyumba yake wakati David alikuwa akipiga kinubi. Roho hapa inaweza kutafsiriwa kama pumzi. Kwa hiyo hii ni pumzi ya uwepo wa Mungu. Na hii inamleta Sauli katika hali ya kujuta sana kwa dhambi yake dhidi ya Mungu. Lakini Sauli anafanya nini? Basi aya ya 11 inatuambia kwamba Sauli alilipuka kwa hasira na kumtupia David mkuki. Na anafanya hivyo mara mbili. Mimi ningekuwa nimeacha kwenda kwenye ikulu baada ya kuepuka mkuki wa kwanza. Lakini jambo la kushangaza zaidi hapa ni kwamba David hachukui ule mkuki na kurudisha. Anajibu kwa neema ya Mungu. Hilo linanishangaza sana. Wapendwa, huenda unashambuliwa sasa hivi na maadui wa Injili. Mwigeni David hapa. Usirudishe mikuki hiyo. Basi Sauli alikuwa ameahidi binti yake kwa yeyote atakayemshinda Goliathi. Lakini wakati unafika sasa wa kumpa binti yake Merav kwa David. Aya ya 19 inasema alipewa mwanaume mwingine. Tena David hatoi hasira. Anasubiri Mungu afanye mambo kuwa sawa. Lakini sasa inakuja mabadiliko haya ya kuvutia. Sauli ana binti mwingine, Mikali, anampenda David, na Sauli anaonekana kufurahi kumpa yeye katika ndoa. Hiyo ni kwa sababu David anapoonyesha kuwa hawezi kumudu mahari ya binti mfalme, Sauli anasema usijali kuhusu hilo. Unachotakiwa kufanya ni kwenda kuua Wafilisti 100. Aya ya 25 inatuambia kwamba Sauli anatumaini David ataanguka mikononi mwa Wafilisti. Kwa hiyo David anafanya nini? Aya ya 27 inatuambia kwamba anaenda na kuua Wafilisti 200. Na sasa Sauli analazimika kumpa Mikali kwa David. Lakini aya ya 29 inaripoti kwamba Sauli alikuwa adui wa David daima. Fikiria wivu wake, husuda yake zinajulikana vizuri kwa kweli hapa katika sura ya 19. Sasa tunasoma katika aya ya kwanza. Sauli alizungumza na Yonathani mwanawe na kwa watumishi wake wote kwamba wanapaswa kumuua David. Basi Yonathani anamuonya David mara moja. Katika aya ya pili anamwambia akimbie na ajifiche. Kisha Yonathani anamkabili baba yake katika aya ya 4, na hiyo inahitaji ujasiri mwingi kusema maneno haya: mfalme asitende dhambi dhidi ya mtumishi wake David, kwa sababu hajakutendea dhambi. Alimpiga yule Mfilisti Goliathi na Bwana alifanya wokovu mkuu kwa Israeli wote. Uliona na ukafurahi. Kwa nini basi utende dhambi dhidi ya damu hii isiyo na hatia?
wa kumua David bila sababu. Unaona, Jonathan haoni ngumi zozote hapa. Anamwambia baba yake kwamba mtazamo wake na matendo yake ni ya dhambi. Aya ya 6 inasema, Sauli alisikiliza sauti ya Yonathani na Sauli akaapa, kama Bwana aishivyo, atouawa. Sasa ningetamani niweze kukuambia kwamba mkataba huu wa amani ulidumu kwa muda mrefu. Lakini haikuchukua muda mrefu kabla Sauli kulipuka kwa wivu na kumtupia mkuki mwingine David. Aya ya 10 inatuambia kwamba wakati huu David anakimbia kuokoa maisha yake. Kwa kweli anakimbia nyumbani kumwambia mke wake. Mikala anamwonya hapa katika aya ya 11, ikiwa hutakimbia na kuokoa maisha yako usiku wa leo, kesho utauawa. Hivyo Mikala alimshusha David kupitia dirishani na akakimbia. Sasa ingawa anamsaidia David, unahitaji kuelewa kwamba Mikala hana upendo wa David kwa Mungu. Ana sanamu hapa nyumbani inayotumika kwa bahati nzuri. Kwa kweli, aya ya 13 inatuambia kwamba aliweka sanamu hii kitandani, akaweka nywele za mbuzi kichwani ili ionekane kama David ni mgonjwa kitandani, na hiyo ilimpa David muda wa kutoroka. Baadaye, wakati Sauli alipomkabili Mikala kuhusu hilo katika aya ya 17, badala ya kumtetea David, alisema kwamba David alimtishia kumua. Aliniambia, niache niende. Kwa nini nikuue? Sikuwa mwaminifu kabisa. Basi David anakimbilia kwa Samueli. Hapa katika aya ya 18 anamwambia Samueli yote ambayo Sauli alikuwa amemfanyia, na yeye na Samueli wakaenda na kuishi Nayothi. Basi Sauli anapojua mahali ambapo David anajificha, anatuma askari kumkamata, pengine kwa shtaka la uongo la kujaribu kumua binti yake. Hilo litaonekana vizuri. Basi wanapofika, Roho ya Mungu inawajia na inawasababisha kutabiri, ambayo kimsingi inamaanisha kumwabudu Bwana. Katika muktadha huu, Sauli anatuma makundi mawili zaidi ya watu kumchukua David, kumweka chini ya ulinzi, na jambo lile lile linawatokea. Wao tu wanamwabudu Mungu. Basi hatimaye Sauli anaamua, basi atalazimika kwenda huko mwenyewe. Na hapa katika mstari wa 23 anafika na Roho ya Mungu inamzidi, na basi anaanza kumsifu Mungu. Wakati wote huu unapita. Hii inampa David nafasi ya kukimbia kwa ajili ya maisha yake, na hatimaye anampata rafiki yake wa karibu Jonathan. Na tunaweza kusikiliza mazungumzo ya kugusa yanayoumiza moyo wakati David anafichua mkanganyiko na maumivu yake hapa katika sura ya 20. Sasa na mstari wa kwanza David anasema, nimefanya nini? Kosa langu ni nini? Dhambi yangu ni nini mbele ya baba yako kwamba anatafuta maisha yangu? Katika mstari wa 3 anasema, kuna hatua moja tu kati yangu na kifo. Au kwa maneno mengine, Jonathan, niko hatua moja mbele ya kuuawa na baba yako na ninajaribu tu kufanya jambo sahihi. Basi sehemu iliyobaki ya sura ya 20 inaweka mpango ambao David anampa Jonathan ili kubaini nia za baba yake. Hapa katika mstari wa 27 Sauli anamuuliza Jonathan alipo David, na Jonathan, kama ilivyopangwa, anatoa kisingizio. Sauli anajua vizuri zaidi, kwa hivyo atajibu vipi? Basi anafoka kwa hasira. Na hapa katika mstari wa 33 anamtupia Jonathan mkuki wake. Naam, sasa hakuna shaka kwamba Sauli hatasimama hadi Daudi atakapokufa. Kwa hayo, aya ya mwisho hapa katika sura ya 20 inamkuta Jonathan na David wakilia pamoja juu ya yote yaliyotokea katika maisha yao. Na yote ni kwa sababu ya wivu na hasira isiyo ya kiungu ya Sauli. Oh, sikiliza, dhambi za watu wengine zinaweza kuleta huzuni na majonzi katika maisha ya wengine, hasa maisha ya waumini. Kwa David, sasa ataanza kuishi maisha ya mkimbizi akijificha kwa miaka kadhaa. Lakini tunajua kwamba hii si mwisho wa hadithi ya David. Na ngoja nikwambie kitu wapendwa. Wakati mwingine watu watakutupia mikuki na unachofanya ni jambo sahihi tu. Wakati mwingine maisha hayaonekani kuwa ya haki. Lo, ngoja tu. Hadithi yako haijaisha bado pia. Siku moja, labda si mara moja, labda si hapa duniani, Lakini siku moja kila kitu kitakuwa na maana katika mpango wa Mungu, na Mungu atafanya kila kitu kuwa sawa. Kwa hiyo wakati uko huko nje, ukikwepa mikuki, ngoja nikutie moyo. Neema ya Bwana Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe nanyi nyote. Amina.